Karibu ndugu mdau wa Jabibama, mimi ni Marko Magurusi Bahezwa nikiongea kutoka Butimba, Mwanza, Tanzania. Leo nakwenda kuongelea mpango wa kufaulisha wanafunzi, mpango mahususi wa kufaulisha wanafunzi, tunaweza tukasema ni action plan mahususi kwa namna hiyo. Na kwenda kuongelea mambo muhimu matatu, lakini kauli mbiu yetu ni someni bila kuchoka, kila wakati ni wakati wa kusoma. Someni bila kuchoka, kwani kila wakati ni wakati wa kusoma. Kwa hiyo kila mwanafunzi anatakiwa azingatie kauli mbiu hiyo. Sasa tuone haya mambo makuu matatu ya kuzingatia ili kuendana na mpango huu wa kufaulisha wanafunzi unaozingatia mtaala wa elimu ulioboreshwa. Jambo la kwanza ni kuwekeza muda katika somo. Nitakwenda kufafanua mambo mahususi ni jinsi gani utawekeza muda katika somo. Pili ni fundisha kwa ubora. Tatu ni shirikisha jamii. Kwa hiyo wekeza muda katika somo, fundisha kwa ubora na shirikisha jamii. Ni mambo matatu katika mpango wetu wa kufaulisha wanafunzi kutokana na mtaala wa elimu ulioboreshwa. Sasa kwenye kipengele cha kuwekeza muda katika somo, tutaangalia jinsi ya kudhibiti utoro, maana ya utoro na jinsi ya kudhibiti utoro, kurudufu muda wa masomo, kuokoa muda unaopotea, kutenga muda wa kujisomea, kudhibiti matumizi ya runinga, na tunawashauri kujitenga na vikundi viovu. Katika kipengele cha pili cha fundisha kwa ubora, tunakwenda kuzungumzia jinsi ya kwamba hakikisha somo linaeleweka, tenda kazi kwa bidii na furaha, bainisha sheria za darasa, epuka wanafunzi kutumia vikokotozi, zingatia stadi za KK na sajili wanafunzi wachache. Katika kipengele cha tatu, shirikisha jamii, tutakwenda kuona msukumo wa jamii juu ya elimu na mchango wa jamii kifedha. Kwa hiyo huu unakuwa kama wosia kwa wanafunzi. Tuanze katika kipengele cha kwanza, wekeza muda katika somo. Utafiti unaonesha kuwa mwanafunzi anapotumia muda mwingi kujifunza stadi fulani huwa ana uwezo mkubwa wa kumudu stadi hiyo. Pia hujenga kumbukumbu ya kudumu ukilinganisha na wanafunzi wanaotumia muda mchache au muda kidogo katika kujifunza stadi fulani. Sasa ili kuwezesha walimu na wanafunzi kuwekeza muda mwingi katika somo, lazima uzingatie mambo yafuatayo. Lakini kabla ya kuyasema haya mambo ya kuzingatia, tuangalie hii mbinu ya kuwekeza muda katika somo imetumiwa na baadhi ya shule nyingi kwa tafiti mbalimbali ambazo zimekuwa zikionyesha. Kwa mfano, zinaweza zikawa shule za bweni au boarding na shule hizi za kawaida za serikali. Kuna shule ambazo walimu wanatumia muda mwingi wa kuanzia saa 1 asubuhi, wanakuwa na vipindi mpaka vya jioni, wakati mwingine mpaka usiku. Hawa wanafunzi wanapojifunza somo fulani au stadi fulani kwa muda mwingi, wanajikuta wanaimudu stadi hiyo vema ukilinganisha na wanafunzi wale ambao wanatumia muda mchache sana. Sasa ni namna gani utaweza kuwekeza muda mwingi katika somo? Kwanza, dhibiti utoro. Tunaposema utoro, maana yake ni kutohudhuria au kutokuwepo mahali ambapo Unapaswa uwepo. Tunaweza kuugawa utoro katika sehemu tatu. Kwanza, utoro kazini, utoro darasani na uchelewaji. Hivi vyote vikitokea, maana yake hutakuwa mahali ambapo unapaswa uwepo kwa wakati huo. Kwa hiyo inasomeka ni utoro. Sasa utoro kazini maana yake ni kutohudhuria kabisa sehemu yako ya kazi. Mwanafunzi au mwalimu anashindwa kwenda shule bila sababu ya msingi au taarifa rasmi, unakuwa mtoro. Utoro darasani maana yake ni mwalimu, maana yake mwalimu. Utoro darasani maana yake mwalimu au mwanafunzi anakwenda shuleni lakini haingii darasani. Wakati kipindi kikiendelea, mwalimu au mwanafunzi huwa bize na mambo yake au shughuli zingine binafsi. Kwa hiyo muda huteketea bure kabisa, inakuwa utoro. Pili, tumesema uchelewaji. Uchelewaji ni hali ya utegeaji au uvivu ambapo walimu wengi na wanafunzi huingia darasani baada ya kupoteza muda mwingi nje ya darasa. Hivyo badala ya dakika kwa mfano 40 za kipindi, anaweza kutumia dakika 10 tu kipindi kikaisha. Au mwalimu anaweza kaingia darasani akatoka darasani kabla ya kipindi kuisha. Huo unahesabika ni utoro, umetegea. Sasa kuna sababu za utoro, hususan tuseme sababu za utoro kwa wanafunzi. Zifuatazo ni mojawapo ya sababu za msingi za utoro wa wanafunzi. Kwanza, sheria kandamizi za shule, mfano adhabu kali na vitisho kutoka kwa walimu. Pili, kuchukia baadhi ya masomo au walimu. Tatu, kupendelea shughuli za nje. Nne, kukata tamaa kutokana na maendeleo duni kielimu. Tano, wazazi kutothamini elimu ya watoto wao. Sita, msukumo wa kundirika. Kwa hiyo hapa, kwa mfano, wazazi kutothamini elimu ya watoto wao ni changamoto kubwa kwa halmashauri nyingi au kwa shule nyingi. Ikiwa kama wazazi wanathamini sana elimu na kuhakikisha kwamba watoto wao wanaipata hiyo elimu, wangekuwa mstari wa mbele na kusaidia sana kutokomeza hivi vitendo vya utoro. Lakini wazazi mara nyingi wamekuwa sehemu ya huo utoro wenyewe. Sasa mbinu za kudhibiti utoro wa wanafunzi hapa tunazo zipendekeza ambazo zinaweza kufanya kazi zikitumiwa ipasavyo. Kwanza, mwalimu azungumze na mwanafunzi na mzazi kubaini chanzo cha utoro. Tunasema kujua tatizo ni nusu ya kulitatua. Pili, mwalimu atumie adhabu mbadala. Sio kila adhabu kiboko tu, kiboko tu, kiboko au adhabu kali kali. Tutumie adhabu mbadala. Tatu, michezo izingatiwe shuleni. Tunatambua kwamba wanafunzi wanapenda sana kucheza. Sasa kama kila Jumatatu hadi Ijumaa watakuwa bize tu darasani, wanafunzi watachoka. Kwa hiyo wanafunzi wapewe muda wa kucheza, michezo izingatiwe shuleni, itahamasisha wanafunzi kuhudhuria shuleni. Nne, mwalimu awe rafiki na mshauri wa wanafunzi. Walimu tuwe marafiki kati ya mwalimu na mwanafunzi na washauri wa wanafunzi. Urafiki ule wa mwalimu na mwanafunzi. Okay, kipengele cha pili katika kuwekeza muda katika somo ni kurudufu muda wa masomo. Rudufu muda wa masomo. Tumekwisha ona kuwa mwanafunzi anatakiwa kupata muda mwingi Katika kujifunza stadi mbalimbali. Hivyo ni wajibu wa kila mwalimu au mwanafunzi kuona namna ya kuongeza muda zaidi wa masomo. Baadhi ya mbinu ni hizi hapa ambazo nakupa mimi za jinsi gani unaweza kurudufu muda wa masomo. Kwanza, kuanza masomo alfajiri mapema. Inaweza ikawa saa 1, tunajua muda wa serikali tunaanza saa 2 kamili, lakini tujitahidi kuanza masomo kabla ya huo muda uliopangwa. Unaweza ukaanza saa 1 au hata saa 12:30, saa 12 kulingana na uwezekano huo. Tunajua shule nyingi zina umeme, tunaishukuru serikali, vijiji vyote takriban vina umeme. Kwa hiyo shule lazima ina uwezekano wa kuanza masomo alfajiri. Pili, kusoma masomo ya jioni baada ya muda wa kawaida uliopangwa, wawe na muda pia wa kufanya marejeleo jioni. Tatu, kuweka masomo ya usiku hususan kwa shule zile za boarding. Shule za bweni hizo au na shule za kawaida wanaweza wakaona ni namna gani kuanzia saa 1 usiku na kuendelea wanakuwa na vipindi kwa ajili ya kufanya marejeleo au marekebisho mbalimbali katika masomo yao. Nne, kusoma wakati wa likizo. Kimsingi mwanafunzi hana likizo, ndio maana kauli mbiu yetu ilisema someni bila kuchoka, kwani kila wakati ni wakati wa kusoma. Kwa hiyo mwanafunzi hana likizo. Anapobeba madaftari yake kwenda likizo, atambue kwamba hakuna likizo, bado yuko masomoni. Likizo ipo kwa ajili ya walimu. Kipengele cha tatu katika namna ya kuongeza muda wa masomo ni kuokoa wakati. Kuongeza muda katika masomo ni kipengele kifuatacho ni kuokoa wakati. Muda, tunajua muda au wakati ni mali. Wakati ni mali. Mtu anayetumia wakati, atumiaye wakati vibaya kupoteza mali. Kupoteza wakati ni kutumia muda mrefu kwa mambo yasiyo na faida kama vile ulevi au uvutaji wa sigara. Hauna faida. Mtu anayeshinda kilabuni na kukesha kilabuni huwa hapati faida yoyote. Baadhi ya mambo yanayopoteza muda sasa au wakati, yanayopoteza wakati ni ulevi wenyewe, michezo mfano karata, kupiga soga kwa muda mrefu, uzururaji bila sababu. Sasa kama walimu watakuwa na vijiwe vyao shuleni vya kupiga karata, kupiga soga kwa muda mrefu na wanafunzi kuzurura zurura mtaani, hapo wanapoteza muda. Kwa hiyo ni vema mambo haya yote yawe baada ya muda wa masomo, yawe baada ya masomo. Kama mwalimu atakwenda kucheza karata, aende akacheze karata baada ya kazi, na wanafunzi vivyo hivyo. Mungu anasema enendeni kwa hekima mbele ya walio nje, mkiukomboa wakati. Hii imeandikwa katika vitabu vitakatifu, nikitumia Biblia ni Wakolosai sura 4 na mstari wa 5. Kwa hiyo jambo lingine la kuongeza wakati katika masomo, katika somo, kuongeza muda katika somo ni kuwahi kazini. Jambo la kuwahi, Linatakiwa kwa kila mwalimu na kila mwanafunzi. Jitahidi kuwahi shuleni kila siku saa zinazotakiwa. Sio masomo yanaanza saa 2, wewe unafika saa 3, unafika saa 4. Mwanafunzi husifiwa anapokuwa na bidii ya kuwahi shuleni, lakini mwalimu au mwanafunzi akiwa mchelewaji shuleni hugeuka kuwa chukizo mbele ya walimu na wanafunzi kwa ujumla. Kwa hiyo tuwahi kazini, mwalimu awahi kazini. Jambo lingine la kuongeza muda katika somo ni kutenga muda wa kujisomea. Kila mwanafunzi ahakikishe ana ratiba yake binafsi ya kujisomea. Ni muhimu pia kusimamia uchaguzi mzuri wa mambo gani mwanafunzi asome. Kwa mfano, muda siku za Jumapili, siku ambazo sio za masomo, mwanafunzi anaweza akajitengenezea, ahakikishe anatengeneza ratiba yake binafsi kwa ajili ya kusoma. Sasa mambo ya kuzingatia, lazima mwalimu amshauri mwanafunzi asome vitabu vinavyofaa vya kiada na ziada, sio mambo ya udaku, hayasaidii hayo. Mwanafunzi aepuke kusoma habari za udaku kabisa. Mwanafunzi anashauriwa asome angalau vitabu viwili kwa wiki, vitabu viwili kwa wiki, na avifanyie tathmini au uchambuzi wa nini amesoma kutoka kwenye kitabu hicho. Key concepts awe nazo. Pia kutunza kumbukumbu ya mambo aliyojifunza, ndo kama hivyo nilivyoelezea. Na mwanafunzi afanye kazi za ziada kabla ya somo kuanza. Kama mwalimu umetoa homework, yani kazi za ziada za kwenda nazo nyumbani, take home, mwanafunzi ahakikishe ile kazi inakamilika anapokuwa nyumbani, sio anaporudi darasani mwalimu anataka kuendelea na somo lingine, mwanafunzi bado hajamaliza kazi aliyopewa ya awali. Haipendezi. Jambo lingine la kuongeza muda katika somo ni kudhibiti matumizi ya runinga. Mwanafunzi aepuke kupoteza muda mwingi kwa kuangalia runinga au kufungulia muziki. Mambo ya kuzingatia sasa kwenye masuala ya runinga. Mwanafunzi asiangalie zaidi ya vipindi vitatu vya runinga kwa wiki. Mwanafunzi asiangalie zaidi ya vipindi vitatu vya runinga kwa wiki. Achilia mbali kabisa hizo habari za kuweka ma CD hizo, achana nazo kabisa. Pili, mwanafunzi asiangalie runinga kwa zaidi ya saa moja kwa siku. Tatu, kila kipindi kiwe na maudhui ya kielimu. Nne, siku zinazofaa kuangalia vipindi vya runinga ni Jumamosi na Jumapili jioni. Jumamosi, Jumapili na Jumapili jioni. Kwa hiyo utaona hivyo kwa wiki visizidi vipindi vitatu, na vipindi hivyo viwe na maudhui ya kielimu, na vipindi hivyo viwe kati ya Jumamosi au Jumapili. Na kwa siku hiyo moja akiangalia Jumamosi asizidishe saa moja ya kuangalia kwa siku. Kama Jumamosi ataangalia vipindi hivi ziwe dakika 30, dakika 55, lakini zisiwe zaidi ya saa moja au kwa saa moja hapo basi.
Vivyo hivyo na Jumapili, lakini iwe kuanzia jioni. Jambo lingine la kuongeza muda katika somo ni kujitenga na vikundi viovu, kujitenga na vikundi viovu. Mahali pa masomo ni mahali penye mkusanyiko mkubwa wa watu. Penye watu wengi kuna watu na wa tabia tofauti, wema na wabaya. Tunasema penye wengi pana mengi pia. Kuna wakaidi, kuna wenye kiburi, kuna waongo, kuna wenye mizaha, kuna waasherati, kuna wezi na kadhalika. Kwa hiyo mwanafunzi ajitenge na vikundi hivyo. Kama mambo haya yatazingatiwa, tunaweza kuongeza muda katika somo. Asanteni sana kwa usikivu na kwa kuendelea kunifuatilia. Katika video nyingine ambayo nitaiweka hapa itakuwa inazungumzia jinsi ya kufundisha kwa ubora, kipengele cha pili cha fundisha kwa ubora. Asanteni sana.